Hello, habari. Karibu Bar Sports, sehemu pekee ambako unapata taarifa za kimichezo, burudani na vitu vingine kadha wa kadha vinavyohusiana na burudani. Na leo tunaenda kudiscuss kuhusiana na msimu ujao. Nini tunakiona katika msimu ujao? Nini kitaenda kutokea katika msimu unaofuata wa NBC Premier League Tanzania? Na pia tutaenda kuongelea kuhusiana na ngao ya jamii. Tunafahamu kwamba mashindano ya ngao ya jamii yamebadilishwa sasa hivi, hayako tena kushirikisha timu nne, sasa hivi ni timu mbili tu, na ukiangalia timu pekee ambazo zinaweza zikashiriki katika ngao ya jamii ni Simba na Yanga. Pia kumbuka kwamba timu zote bado zipo katika pre-season na timu nyingi hazijapata zile mechi za kimashindano makubwa, na moja kwa moja mechi ya kwanza atakuwa kuja kucheza, it's obvious itakuwa kuwa ni mechi ya ngao ya jamii. So baki na sisi tuendelee kuchambua hapa. So Ima, mambo vipi?
Yes. Kama kawa mzee wangu, fresh kabisa.
Okay, so tumeona usajili japokuwa bado dirisha halijafungwa na watu wengine bado hawajasajiliwa, lakini jana naamini tarehe 15 ndio ilikuwa dirisha la kimataifa limefungwa.
Yeah. Tarehe 15 kimataifa imefungwa.
Kwa hiyo hatutegemei tena mchezaji wa kimataifa, labda awe alikuwa ashasajiliwa muda mrefu then amebakiza tu kutambulishwa, lakini tunajua kwamba dirisha la kimataifa lishafungwa, limebakia dirisha la ndani ambalo kwa sina uhakika sana ni tarehe ngapi inafungwa, lakini naamini mwezi huu unaweza likafungwa.
Muda mrefu. Imeshafungwa jana.
So nataka tuvute picha ya msimu ujao kuanzia kwenye ngao ya jamii mpaka kwenye NBC, na mwishoni nataka unipe top 4 yako. So top 4, tuende top 5 kabisa. Ya jinsi unavyoona kwamba wa kwanza mpaka wa tano unavyoona wewe kwa maandalizi yanayofanyika sasa hivi na msimu uliopita mambo yalivyokuwa yanaenda, unahisi ni namba ngapi? Yani katika top 5 pale unamweka nani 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 na nani kuanzia namba 1 mpaka namba 5, yani kuanzia mshindi mpaka namba 5. So tuanze hapa. Ngao ya jamii inakuja hii hapo ndugu yangu.
Ngao jamii inakuja ndio.
Wamekutana tena.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga wana mtindo wa kukimbiana hawa watu.
Na Yanga. Simba na Yanga mtana tena.
Mambo ni maumivu juu ya maumivu.
Ya, so mchezo.
Msimu uliopita wao ndo walikuwa timu ya mwisho, timu za mwisho kucheza kumalizia ligi, umeona?
Timu za mwisho kucheza katika kumalizia kwa sababu tano
Wakakutana na tunafahamu kwamba mechi iliisha 2-2, Yanga akiwa bingwa, umeona, wa kombe la NBC, na Simba akawa mshindi namba 2.
2-2 Yanga akiwa bingwa ndio.
So wanakuja kukutana katika ngao ya jamii. Kwa maandalizi ambayo wameyafanya mpaka sasa hivi Simba na Yanga, na ya hizi mechi chache walizocheza, kama Simba tunafahamu walitoka kucheza na Waarabu kule walipo, so na wameshinda 2-2.
Na Arabu walipo
Yanga nao wamecheza na timu kutoka Rwanda hapo wameshinda 3-1.
3-1.
So unaona hii ngao ya jamii nini kinaenda kutokea katika timu hizi mbili? Je, Yanga atabaki kuwa mbabe ama Simba atafanya mabadiliko hapo, atapindua meza?
Ukiangalia kwa msimu unavyoanza msimu mpya huu, kwanza uweze kusema kwamba obvious kwamba Simba atamfunga Yanga au Yanga atamfunga Simba, lakini ukifanya tathmini utagundua kwamba kutokana na maandalizi ambayo kafanya Simba au Yanga, zote kwanza zimesajili na zote pia ni timu kubwa, pia zina uzoefu na masuala ya ngao ya jamii. Na ukiangalia kwa sababu msimu uliopita Simba na Yanga kwa wanacheza nini, ilikuwa ni timu nne, lakini sasa hivi ni timu mbili. Na hizo timu mbili sio kwa sababu Tanzania, huo ni system ya mfumo wa dunia nzima, yes.
Ndio mfumo unaotakiwa, yes.
Kwa sababu kutoka sasa kwa mechi itakavyoanza ngao ya jamii, mimi naweza kusema kwamba inaweza ikatokea sare, kwa sababu kila timu itakuwa inaenda jamii, itaki kuharibu CV katika mwanzoni mwa msimu.
Kwa hiyo unaona dakika 90 ni sare, alafu unaenda nini?
Inaweza ikatokea dakika 90 ni sare, dakika 90 ni sare, au timu moja ikitokea timu moja ikapata goli la kuongoza dakika za mwanzoni, basi inaweza kashikilia goma mpaka dakika za mwishoni.
Penalty. Yes.
Kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema kwamba msimu uliopita Simba na Yanga walikuwa ndo timu za mwisho kufunga ligi. Ndipo Yanga akatokana, Yanga akawa bingwa, akachukua kombe.
Yes. Yeah.
Sasa Simba sitegemei kwamba Simba ataenda tena, kwani Simba bado hana kidonda. Afuzeni sasa atatafuta namna sahihi ya kutibu kidonda chake, kwa sababu ukiangalia Simba amefungwa na Yanga almost several times, mara tano mfululizo.
Mara 5 mfululizo, yeah.
Yes. Sasa naamini kwamba kwa sababu naweza kusema kwamba kwanza kocha ambaye yuko Simba Msimu uliopita mpaka sasa hivi kocha yule mmoja. Kwa sababu maana sasa yule kocha nadhani ameshasoma ligi ni dabi itakayochezwa vipi, na nafikiri kwamba mimi nasema kwamba isipotokea sare hiyo mechi ya Ngao ya Jamii, isipotokea sare basi anaweza akashinda Simba, kwa sababu kwanza kocha ni ule ule, hicho fundi ile ile, labda chezi kidogo tu labda za wachezaji ambao walikuwa Simba, wengine hata kuwepo, lakini naamini kwamba Yanga itaingia kwamba tushazoea kumfunga Simba. Sasa Simba itaingia kwamba sababu sawa Yanga wameshatufunga sana, sasa twende tukajaribu kutafuta namna sahihi ya kuifunga Yanga. Ndio maana nasema mimi kwa maoni yangu hiyo mechi ya Ngao ya Jamii ni sare, au ikitokea sio sare basi ni goli 1-0.
Okay. Lakini unajua ni ngao ya jamii, kwa lazima hata kama wakifanya sare lazima apatikane bingwa.
Lazima apatikane bingwa, apatikane bingwa, lazima apatikane bingwa.
So sawa. Tukija kwenye mbinu za kiufundi, hapo ulikuwa unaongelea kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinaendana na mbinu za kiufundi. Yanga wana kocha mpya, Simba wana kocha yule yule umekiongelea hapo, si ndivyo?
Yanga kocha mpya, kocha yule yule. Kocha yule yule, mechi fundi ile ile.
Wachezaji, kuna wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na kuna wachezaji walikuwepo, una wachezaji wapya pia wameingia katika hizi timu, si ndivyo?
Walikuwa msimu hapo tena. Wameingia, yes.
Unaona nani mwenye advantage sana hapo? Mtu ambaye ana kocha mpya, ana wachezaji wapya na wachezaji wa zamani, au mtu ana kocha ambaye alikuwepo msimu uliopita, ana wachezaji wa zamani na ana wachezaji wapya?
Na wachezaji wale wale.
Na unahisi katika mechi husika siku hiyo, au hata wewe mwenyewe kwa maono yako, unaona ni kipi bora, wachezeshe wale wachezaji ambao washazoea dabi na ligi kwa ujumla, ama waweke hao wapya kwa sababu wanaonekana labda wameleta kitu kipya katika
Mimi nafikiria kwamba mechi za ngao ya jamii au ngao ya hisani ni mechi ambazo obvious timu inataka kwamba tuna silaha, tumenunua silaha mpya, sasa tunataka kwamba hii silaha mpya tuitumie ili kwanza kabisa wafahamike, cha pili kwamba tuwe na imani kwamba tununua wachezaji sahihi. Mimi naamini kwamba kwenye hizi mechi za ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga wataingiza maingizo mapya. Cha kwanza kabisa ili mashabiki waone kwamba wana kitu gani. Pia cha pili kwamba wazoee, je, ikitokea tumeanza ligi, ikitokea mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga, dabi ndio iko hivi.
okay.
Yaani mimi nafikiria kwa makocha wote hata kwa Ulaya, ngao ya jamii inapotokea timu ambazo zina dabi hata kwa Ulaya, itoka labda Man U labda na Liverpool labda na ngao ya jamii, lazima wale makocha waingize matoleo mapya ili kuwapa testa kwamba in case ikae ni ligi, yani sasa hii ndo dabi ya kati ya Simba na Yanga. Kama ukiharibu kwenye ngao ya hisani, next time ukiingia kwenye ligi ucheze hivi tena. Kwa mimi naamini kwamba kila kocha ataingiza ingizo jipya ili kwanza kuwa na shoti kwamba tuliingia sokoni tukapata wachezaji sahihi. Pia kwamba ladha ya dabi iko hivi, iza kwa kocha kama ni mgeni kwamba yani hazoei joto la dabi, kwa sababu dabi na mechi za kawaida ni tofauti sana. Dabi hata kama ni mechi ya kirafiki, lazima kuna ile hamasa ya wachezaji na hamasa ya timu nzima kwa ujumla, mechi ya ufundi mpaka na uongozi pia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila kocha ataingiza, hata msimu uliopita, msimu ambao Mayele anakuja Yanga kwenye mechi ya dabi ndio alitamisha Mayele akaingia na
Ngao ya jamii unamaanisha?
henga jamii, Mayele akaingia na akascore.
Yeah.
Hata Aziz Ki vile vile nao mechi ya dabi pia nayo aliingia akaperform. Kwa mimi naamini kwamba kila kocha atataka labda ezi mchezaji wake labda aingie dakika za mwishoni au labda apige full time. Sasa mimi naamini kwamba kwenye kila timu Simba na Yanga itajaribu kuingia store kutoa silaha zake mpya.
Okay. Ila mimi na maono tofauti kidogo. Kwa mimi jinsi ninavyozijua Simba na Yanga na utani wao wa jadi na maisha yao wanayoishi, siku hiyo mimi naamini hata makocha watapangiwa vikosi.
Yes.
Kwa sababu mimi siamini kwamba kuna timu inatamani kupoteza hiyo mechi siku hiyo, wala kupoteza hilo taji.
Yeah, ndio maana nasema kwamba ndio maana
Kwa mimi ninavyoona, kila timu itaanza na wale wachezaji ambao walitengeneza ile timu katika msimu uliopita na kikosi cha kwanza cha msimu uliopita.
ni wazoefu,
Wale ambao hawakuwepo, hapo ndo kutakuwa na chances za kuingiza watu wapya, na pia kama itatokea mabadiliko ndo watakapoweza kuingiza wachezaji wengine, ila sioni kabisa kwamba wataenda kujilipua kwa kuweka wachezaji wapya ambao hawana experience na dabi, yani hawana uzoefu nayo.
chances za kuingiza pia, yeah, pia inawezekana ikawa hivyo mabadiliko, wataweza kuingiza, yani
Huko utakuwa ni kujilipua. Na mimi naona inaweza ikatokea kwa timu moja wakafanya hivyo, lakini kwa mimi ninavyofahamu kisha kujaga Simba na Yanga waga ni mechi moja ambayo hadi viongozi wanaingilia.
ikafanya hivyo. Yes. Yeah, mechi moja ngumu sana.
Kwa katika upangaji wa Sema first 11 katika kila timu kwa siku hiyo watakaocheza, naona kabisa asilimia kubwa watakuwa ni wachezaji ambao waliopita.
Wale wale ambao tumeshazoea kuwaona.
Simba ana muda mrefu sana hajachukua ngao ya jamii.
Yes. Nachukua ngao ya jamii.
Yanga naye hataki kupoteza hiyo record, anatamani kuendelea kuchukua ngao ya jamii kila msimu, na bora umnyang'anye Yanga kupitia timu nyingine labda Azam au Singida, lakini Yanga hawezi kukubali kupokonywa
Na ukichukua ngao ya jamii timu nyingine Azam, na ukichukua na Simba ngao ya jamii.
na Simba ngao ya jamii wala kombe lolote lile.
Yeah. Na ukichukua
Umeona? So mimi ninavyoona tactically, yani obviously, yani wataenda kuweka wale wachezaji wenye experience ili mradi tu baada ya hapo kusiwe na lawama.
ambao tumewazoea kuwaona uwanjani kwamba na lawama kwamba mbona alifanya kuingia, mbona alifanya aliingia.
Yeah.
Yes.
Yes, yani kwamba wasije baadaye wakaanza kulaumiwa na mashabiki.
Yeah. Na mimi na ukiangalia kwa tamaduni za Simba na Yanga kwamba anayechukua ngao ya jamii ndio anaenda kutafsiri kwamba msimu wake ligi inakuwaje.
Ligi inakuwaje?
Na yes.
Sasa anashukuru sana umeingia hapo. Tuingie kwenye ligi sasa. Unaona itakuja kuwa ligi ya aina gani ndugu yangu?
Kwanza kabisa kwa upande wa ligi tumeona kwamba kuna timu ambazo zilibaki ligi kuu na ambazo zimeshuka. Sasa tuongee ambazo zimepanda ligi kuu, kwamba ukiangalia hata maingizo mapya ambayo amefanya Simba na Yanga kwenye dirisha ya usajili wa kimataifa na ambao sio kimataifa, ni maingizo ambayo kwa mimi hapa kutokana na CV zao na mchango wao ambao huko walipotoka kwa wanafanya, ni maingizo ambayo kama kweli tunavyokuwa tunaona kwenye ligi zao zilizopita hizo, wanaweza wakaenda kuleta nini tunasema kwamba competition kubwa sana kwa ligi yetu au kuzaa ile chachu kufanya mafanikio. Lakini sasa ukiangalia pia hata kwa upande pia wa Yanga pia vile vile kwa agizo jipya la kocha kwanza na maingizo mengine ya wachezaji wa kimataifa ambao wamechukua nafasi za kina Aucho na kina Aziz Ki, sio maingizo mabaya. Lakini sasa endapo sasa ikitokea labda kama unajua bwana anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini sasa akashindwa kuadapt ligi ya Tanzania ikawa changamoto vivyo. Lakini kama ikitokea kama wachezaji wapya wa Yanga wakiadapt mfumo wa Tanzania jinsi ulivyo, inaweza ikawa ligi moja ngumu sana. Pia ukiangalia hata timu kama ya Azam pia vile vile imesajili kocha ambaye ni kocha mkubwa mwenye CV kubwa sana,
Ni hatari kweli kweli. Yaani mimi katika kitu chote naogopa Ibenge.
kocha mkubwa sana.
Naona kabisa huyu atakuja kufanya mambo ya ajabu hapa katika ligi yetu.
Sasa hizo ni timu za Simba, Azam na Yanga. Ukiangalia timu zingine kama Singida Black Stars imemchukua kocha ambaye kwanza kabisa ni fahamu ligi. Kocha ambaye ashakuwa kocha mkuu kwenye timu ambayo ilichukua ubingwa na anashachukua ubingwa na hiyo timu.
Yes.
Kwa unaona kwamba ni kocha ambaye anaweza akaenda kuintroduce ile confidence kwamba hii Singida Black Stars ni timu kubwa, yani ni timu ambazo zinaweza zikatoa ushindani kwa Simba na Yanga na kwa Azam FC. Na mimi naamini kwamba kupitia kocha wao yule ambaye alikuwa Yanga, inaweza pia vile vile ikapelekea hata uongozi kwenda sokoni kusajili wachezaji ambao kocha anawataka, kwa sababu unajua tajiri uga anaangalia pia na kocha mwenye CV, kwamba kocha sema bwana, kocha akawa na CV kubwa, anataka bwana nataka mtu fulani, anasema labda kweli anaweza kafanya akazama nini matokeo chanya.
Yes, yeah. Yeah.
Mimi naamini kwamba Singida Black Stars inaweza ikawa ndo timu ya kwanza ambayo itakayoweza competition kati ya Simba na Yanga na Azam FC. Pia vile vile ukiangalia hata kwa timu ambazo zimebaki, mfano kama timu kama Mashujaa ni timu ambayo obvious ni timu ngumu sana, timu ambayo ukutana nao lazima kwanza uwe physical fitness vile vile, inasumbua sana.
Inasumbua kweli kweli.
Na pia ukiangalia hata timu zingine ambazo zimefanya pia usajili mwingine kama hizi Dodoma hizi, pia timu ambazo zimepanda ni timu ambazo kwanza zina hasira. Mfano kama Mtibwa, unajua Mtibwa katika historia yake yote Mtibwa hajaisha daraja. Ndio kwa mara ya kwanza kushuka daraja msimu uliopita, msimu wa nini wa nyuma.
Okay, yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mtibwa naye ataingia sokoni anasema hapana, tuiteleza sasa ni msimu sasa wa kujipanga sasa ili heshima ya Mtibwa izidi kuwa pale pale. Mimi naamini kwamba kupitia hayo maoni yangu naona kwamba ligi itakuwa ngumu sana. Pia vile vile hata pia marefa alitumia, kulikuwa na kozi ya urefa hapa ambayo kwa wanao marefa wetu, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita lawama kidogo kwa marefa wetu kwa sababu kwa wanatafsiri sheria kinyume. Lakini mimi naamini kwamba kutokana na zile lawama na ile taarifa pia ya nini ya marefa na uongozi wao, kwamba naona kwamba ni itakuja kukua ni ligi ambayo kwanza kabisa ina marefari bora na vile vile ina makocha bora wa kila timu, pia vile vile ina wachezaji ambao ni bora. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi timu kubwa hizi za daraja la kati ni itakuwa ligi ambayo kwanza ina vitu vingi. Itakuwa na ligi ambayo ina magiant team Simba, Yanga na Azam pia na Singida Stars. Pia itakuwa ni ligi ambayo pia vile vile ina timu ambazo zina misuli ya mashindano, kama Mtibwa, timu kama Dodoma Jiji, timu kama Mashujaa na zingineo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ligi itakuwa ni ligi ngumu sana. Ila sasa mimi sasa nikasema kwamba tusipoangalia Nafasi ya Azam FC inaweza ikaja kuwa nafasi ya Singida Black Star tusipokuwa makini Azam kwenye ku maintain nafasi yao, au vile vile hao nafasi ya Simba inaweza kuwa nafasi ya Azam au nafasi vile vile ya Azam.
Unaona kuna meza zikipinduliwa hapo.
Yes, zikapinduliwa, yes.
Okay. Umeongelea kuhusu marefari, alafu msimu uliopita watu wengi walikuwa na malalamiko kuhusiana na marefari.
Malalamiko sana, yes.
Hivi unafahamu kwamba Azam wanayo technology tayari ya VAR?
Kwenye uwanja wao.
Sio kwenye uwanja wao tu. Yaani wanazo hiyo technology. Kwa mfano, kwani VAR si ni kamera, then uwe na marefari ambao wako nyuma huko wanakaa na zile screens, ndio hivyo, ambao ndio VAR wenyewe, umeona VAR, virtual assistant referees.
Teknolojia. Marefari ambao wako nyuma wanaangalia. Referees.
Umeona? So wanayo technology mbona sasa hivi wanaitumia, ila sio kama wanaitumia kwenye kuonyesha matukio, yani kwamba kuonyesha kwamba labda line mtu amezidi au nini, no. Wana some equipment, mfano cameras ambazo zinawekwa nyuma ya goli na nini, ya unaliona kabisa kwamba ile goli limeingia, kipa akafanya hivi nini, kila kitu anacho.
Equipment. Nyuma ya goli kwamba goli likiingia, goli limeingia, wafanye hivi, yes, kila kitu vile.
Nashindwa kuelewa kwa nini tunashindwa kutumia kama tayari kuna mtu ambaye anayo hiyo technology, lakini bado watu hawataki kuitumia.
Unajua shida ya marefa wengi sana sio kama ni wabovu, ila nadhani kwamba shida kwenye kutafsiri sheria. Unakuta marefa wengi sana wa kwetu yani hawapendi kuja upgrade. Ukiangalia marefa ndio maana nakwambia hivi, ndio maana
Unaona hisi shida ni kutafsiri? Sio kwamba wao wanafanya makusudi, hata kama kuna kitu anakiona ni cha kweli anakiminyia tu, anakifichia ndani.
pia unaweza kusema pia ni kusema kwamba ni makusudi, lakini pia tuangalie kwenye nyingine kwamba unajua marefa ni binadamu.
Sababu yule kaqualify kabisa kwamba anafahamu.
Unakuta naye labda naye ana unazi wa timu fulani hivi. Ni refa lakini ni mnazi wa timu fulani hivi.
Yeah, hey, ndo hapo tunapokuja.
Kwa sasa yeye kupitia sasa ule unazi wake ule hawezi sasa hakaruhusu kwamba ile timu iweze kupata ushindi.
Yeah. Hivi unahisi referee kama huyo ambaye unasema wewe ana mapenzi na timu fulani, ikitokea anapewa pressure na wachezaji kwamba aende akaangalie tena video kuonyesha ili tukio alilolifanya ni sahihi ama sio sahihi, unahisi anaweza akafanya nani tena? Kwa sababu mara nyingi sana tunaona Azam wao wakirudia, hadi mtangazaji anaweza akasema bwana, hii haikuwa sahihi, ila refa ameamua kufanyaje, kashafanya maamuzi.
Kama unajua kafanya maamuzi yake.
Lakini akipata wasaidizi ambao watakuwa ni wengine wako nje na pitch pale, naamini inaweza ikawa tofauti kidogo.
Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Unajua kukiwa na wasaidizi ambao wapo kwenye chumba cha control cha VAR, inaweza pia ikamjengea refa kuona aibu.
Ndio, na ndio maana nikasema hii ni kitu muhimu sana.
Kuona aibu kwamba kuona aibu kwamba sasa hapa endapo nikiamua zile nikienda ku preview, kufanya review zile footage za kwenye VAR, nitakuwa bado nazingua. Sasa kutokana na sasa sisi bado hatuna hizo teknolojia,
Tena Azam wako vizuri sana. Kamera angle zao ni nzuri, zinaonyeshaga matukio very clear.
ndio maana sana kabisa.
Unaona ukirudia tu tunaona hii haikuwa kweli ya.
Ndio maana nasema, ndio maana mimi nasemaga sana, unakuta pia hata maamuzi ya referee pia vile vile ni maamuzi ya watu fulani fulani hivi. Ila sasa siwezi kusema ni nani, lakini yani kabisa kama mtu ambaye yuko nje tu, mshabiki ambaye yuko nje tu, hajaye kusomea referee wote, ila kupitia tu hizi angalia mechi za hapa na pale, wewe kapata uwezo kwamba hili sio goli ni goli. Sasa iweje referee ambaye kaenda kozi kabisa na katimu kwa anashindwa kusoma ni sheria. Ndio maana nasema kuta maamuzi, sometimes maamuzi ya referee wa Tanzania kuta ni maamuzi ya viongozi fulani fulani ambao wao ni majani kwenye mpira wa Tanzania. Ndio maana ukiongea tu swala la referee, uwe kocha uwe nini, unapiga bani, kwa sababu unakuta labda refa anaingia uwanjani lakini ana maelekezo ya bahasha. Kwa obvious tu vile vile, yani obvious sasa yale maelekezo ya bahasha unakuta yanamfunga.
Nyuma ya pazia.
Ndio maana unakuta basi sana sana hizi Simba na Yanga, unakuta basi Simba na Yanga ni timu ambazo ndio zinaongea sana kubeba na marefari. Kuta labda simu tu umetoka, mtu kapiga cross, chuma imeingia ndani. Ukiangalia sasa nasema hivi, kukiwa na VAR, VAR inapelekea refa mwenyewe kuona aibu kwamba hapa nikizingua, nikirudi kwenye kuangalia tena kufanya revision ya simu niliyozingua, inawezekana mimi hata mchezaji pia nisipange tena kwenye mzunguko wa kucheza mechi za ligi kuu. Ndio maana nasema vile ikifika hatua kama tumejiupgrade sisi kama Tanzania kama nchi tukafunga VAR, itasaidia sana kupunguza lawama za marefari, kwa sababu kuna engo nyingine refari anaweza akakaa asione, pia lazima pia naye akaona, pia kama naye pia naye ana maelekezo ya bahasha, sasa naye pia akamezea, lakini VAR kipo bwana refa kwa mizungu hapa, ngoja fanye nikaangalie kwenye ile screen nilizishe.
Yeah.
Ndio maana nasema kwamba hivi hata huko Ulaya wakati VAR hajaingia kulikuwa unaona kama timu kama Man U zilikuwa ni obvious zinabebwa, lakini baada ya VAR ku introduced tumeona kwamba hata ile refa kwa sasa hapa nikizingua mambo sasa yako open kabisa, Hapa nikizingua itazua claim tena kwenye screen tutaangalia.
Jiridhishe zaidi.
Sasa pia napelekea hata yule refa pia kuogopa maelekezo ya sababu ya bahasha au ya nini. Ndio maana nasema hivi, mimi naomba sana TFF ifike mahali tu introduce, kama ni msimu huo msimu ndio tu introduce hii system ya VAR ili tupunguze zile lawama. Kama mtu akishuka shuka kama bwana wewe una poor performance, ligi wewe shuka, mtu akipanda mtu apande, mtu akishinda mtu ashinde. So mtu anashinda kwenye magoli matatu, magoli mawili yote yanakuwa ni ya referee, inakuwa sio sahihi.
Okay, sawa. So tufunge, kuna swali langu nilikuuliza mwanzoni kabisa kwamba mwishoni nataka unipe majibu yake. Nipe top 5 yako wewe unayoiona katika msimu ujao.
Kwa msimu
Kuanzia unataka kuanzia juu, unataka kuanzia chini?
mimi naanzia tu juu, mimi naanzia juu, mimi naanzia juu, ninaanzia juu, naanzia juu.
Okay. Namba mshindi unampa nani namba 1?
Pia nita mention timu mbili ambazo timu ambazo zinaweza zikaaga mashindano kwenye ligi kuu. Yaani nita mention top 5 ambayo itakuwa ni bora, na nitataja timu mbili ambazo zikifanya masiala zikaaga mashindano ya ligi kuu.
Bora, Unahisi unaweza zikashuka. Okay.
Mimi first, yani timu ambayo itakuwa ya kwanza ni Simba. Kwa sababu kwa nini Simba? Kwa sababu Simba kama nilivyosema mara kwanza pale, Simba ina kocha yule yule. Kwa hata ile mentality yake ya kutafuta ubingwa, moja ni Simba.
Wewe umempa namba 1. Okay.
Namba mbili, na sasa hapa namba mbili hapa inaweza nikampa Yanga. Kwa sababu Yanga pia vivi kutokana na experience yake na alivyojijenga katika ligi. Na namba tatu naweza nikampa Azam kwa sababu sasa hivi ana kocha ambaye ni mature, kocha ambaye ana profile kubwa sana, kocha Ibenge. Na namba 4 naweza nikaipa Singida Black Stars kwa sababu pia vile ana kocha ambaye alishawahi kuwa kwenye timu hizi kubwa na akachukua ubingwa. Yes, sasa na sasa hizo ni timu ambazo sema kama timu ambazo ni top. Na namba 5 inaweza ikaingia timu kama Mashujaa.
Mashujaa.
Mashujaa FC kwa sababu ni timu ambayo tumeona sasa hata msimu uliopita ni timu ambayo ilifanya vizuri na kila siku inazidi kuja kugrade kuwa katika timu angalau daraja la kati.
Sawa sawa.
Na timu ambayo isipoangalia inaweza ikashuka daraja tena kwa mara nyingine ni timu ya Mtibwa, kwa sababu mpaka dakika hii Mtibwa hapana watu ni wale wale mpaka dakika hii hapa. Pia ikifanya masiara inaweza ikaondoka kama ilivyokuwa Ken Gold, kwa sababu unapopanda ligi kuu lazima ufanye usajili, utoe hao ambao alikujua kuna ma player ambao class yao ni championship, kuna ambao class yao ni ligi kuu.
Okay. Yeah.
Sasa wewe unapopanda na timu na players ambao class yao ni championship, obvious utazingua tu. Na timu nyingine ambayo vile vile inaweza ikashuka daraja ni Fountain Gate, kwa sababu ukiangalia Fountain Gate ilikuwa na wachezaji wazuri na msimu huu kama asilimia kubwa imewaachia. Imewaachia, wengine wameenda Dodoma Jiji, wengine wameenda kwa mfano mwingine ameenda huku nini, ameenda sisi nini Prison, wengine wameenda wapi. Kwa hiyo usipoangalia Fountain Gate na nini Mtibwa Sugar, inaweza msimu utakaoanza wa ligi kuu ikashuka daraja kwa mara nyingine tena.
Haya, mimi niko tofauti kidogo. Mimi nitakupa top 5 tu ambao mimi naiona hapo mbele. Namba 1 Simba.
Simba,
Namba 2 Azam.
Azam, ni Yanga, namba 4.
Namba 3 Yanga. Namba 4 Singida. Namba 5 naweza ikaipa Coastal Union. Kwa mimi ninavyoona.
Okay, kwa hiyo unavyoona.
Yeah, so ni kushuka daraja au nani na nini, hiyo mimi naachia ligi yenyewe itaamua.
Sawa. Itaamua.
Ndio itakayojua kwamba nani atakayeshuka na nani atakayepanda hapo. So yetu ni hayo tu. Tukutane tena katika segment nyingine kipindi kijacho. Usisahau kucomment na kusubscribe. Pia katika kucomment hapo tuandikie chini top 5 yako ambayo unaiona, nani anakaa pale juu na nani anakuwa mshindi katika ligi ya msimu unaoanza 25-26. So till next time, tukutane wakati mwingine.